Wenzangu na vijana wenzangu, mimi I'm so determined that I'm going to take over South C Ward and represent the people. The current MCA has gone missing because he's just an empty coconut. Pili, nataka kusema hivi kuhusu bunge. Bunge la Mwananchi Jacaranda is a national people's parliament created and taken care of by God. Any attempts from within and from out, without to scuttle bunge itakutana na nguvu za Mungu, na mwenye anajaribu kuvuruga bunge hii, Mungu atatuma radi, itapiga sehemu zako za siri na utakuwa umekwisha. Ya pili, mimi sipendi ujinga. I am an enemy number one of foolishness. Ukiangalia Japhet Koome is a fizzy fat fool. Nataka kurudia. Japhet Koome is a fizzy fat fool. This guy is saying that we hired dead bodies from where? Now, a simple question. Kama anasema tulihire dead bodies, wale wagonjwa wako hospitali, tumehire kutoka wapi? Au tumetoa wapi tukachukua wagonjwa tukapeleka hospitali? Hospitali gani inaweza kaa na watu wako hired faking sickness? Those guys are really sick and we are all, ni sisi pia ni manusura tu. Hata sisi tulirushwa bunduki tukaepa tu, kwa sababu ni Mungu alitukinga, kwa sababu sisi tunatoka katika ukoo ya Yesu. Mimi hata ukiniangalia vizuri nakaa kama Daudi, mkono yangu ni ya mawe. Mimi nikishika mawe vizuri ni tuwache na wewe, mimi na wewe, tuseme sasa for example Gachagua na mimi na mawe, dakika moja, one minute, think that big person will be on the ground. Ni vile mimi napenda amani kwa sahihi, baba hajanituma, baba hajasema niende nimalizane na hao watu. Jambo la pili, Wakenya wale wajinga waliisha kitambo 1924 when Kenya was declared a protectorate. When Kenya was declared a colony, all foolish Kenyans were away, walikufa wote. Ndio maana tunasema, nimeona wizi wa mabavu pale Uasin Gishu. Watu wa Kalenjin, kama mnataka kujua saa hii, you are taking over from theft. Wakikuyu wamewaachia saa hii wa Kalenjin ni wezi. Gavana Mandago ni mwizi, tena yule amevaa koti. Yule gavana B, yule sasa ni mwizi. Yule ni goon. Muliona ameambia wazazi ati uzeni shamba zenu. Just sell, na yeye ndio customer ya kununua shamba. Akachukua shamba ya wazazi ati anapeleka watoto wao Finland. Yeye akapeleka watoto wake, akawacha watoto wa maskini kama wanateseka. Machozi yangu inarudi kwa tumbo. Mtu anateseka just for trusting a leader. Wakalenjin, kama mjamaliza Kenya, tuko na nyinyi. Mimi nimejitolea. Ni heri kukufa kama unapigania haki za wanyonge kuliko kuishi ukae mzee ambaye amefanya nothing in the country. Mtoto wako atakuuliza, wewe daddy, umezeeka hapa, ulikuwa unafanya nini? Utaambia nilikuwa najificha watu wakaenda maandamano. Heri mtoto wako ambie baba yako alikufa kama anapigania haki ya wanyonge. Mtoto wako atakuja kwa kaburi lako na aweke hua. Wewe uko we are ready to die to make Kenya a flowering nation. We are not going to tire up. Na nataka kusema hivi, the crop of leaders we have in the current parliament, you must up your games. In the last report, Babu Owino alikuwa number 2 after Ndindi Nyoro. Jalango Lang'ata was number 6. Those were commendable. Ngoja kidogo ni mimi naongea. Alafu kuna wao wengine wamekuja hapo chini. Uliza vyombo yule wa game. Yule ameanza kuenda State House kuosha vyombo. Yule alikuwa number last. Wananchi wa all Azimio, Azimio Patriot. Sisi tunaenda kuchagua viongozi kulingana na utendakazi wao. Kama wewe umeenda kupaka lipstick kwa bunge, wewe watu wanaongea kwa bunge, wewe uko na mchezo mbaya mbaya ya kuchuna wabunge wengine chini ya desk. Ile tabia yako ya shule haijaisha. Wewe 2027 mapema chini. Umeenda kwa bunge kuhanya. Mtu akiona female MPs mate ndio inamwagika, mate yake tu. Hao watu wanaanguka mapema. We want people who stand with common mwananchi. To the Azimio team. Mimi kama mtu wa Azimio die hard. Mimi kila nguo nimevaa vile niona hapa ni Azimio, hata nguo za ndani. Nataka kusema hivi, mliona sisi ni patriots katika Azimio. Wale watu ambao sasa saa hii yule mjinga mnono Koome anasema ati tuli haya. Kuna wengine bado wako hospitali. Baba, tusimame na hao watu mpaka mwisho. Familia zao wale walikufa, tafadhali wapewe decent send off. And in the next phase, 'cause mimi naona kama maandamano tunarudi.
Na maandamano iko kwa damu yetu. Sisi hatuwezi wacha maandamano. Leo the bipartisan talks ilikuwa ianze Bomas. Ichung'wah amehepa kwa sababu akili iko wazi, akili imejaa waru. Akili ya Ichung'wah ni waru tu, hawezi enda bipartisan talks, amehepa. Sisi tunasema kama watu wa Azimio, tuache kubembeleza hii punda. Hii punda ni kupigwa. Piga punda kwa teremko, nyonga punda. Kama analeta maringo ya pesa nane, wachana na mambo ya hiyo talks. Sisi hatutaki talks. Sisi tunachukua hii uongozi through thick and thin. Hata kama ni mimi nitakuwa sacrifice. Let me be sacrificed for Kenya to be liberated. Wanabunge oye! Mimi sio muoga, na kama unataka kunitishia wewe, meza bunduki kwanza na grenade ndani yako kwanza, nikuogope. Kama huwezi meza bunduki, huwezi kama nyuki moja, huwezi meza nyuki ikiwa hai, mimi utanitishia aje? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mama hapa kenye ni mada moja tu ndio nitaongelelea. Nilisikia IG Koome akisema ati wale watu kiongozi wa Azimio alienda kuwaona kwa mochari ni wale waliwaaya wakileta kwa barabara, ndio mapolisi wabebe hizo mwili wakipeleka kwa mochari, ili wananchi waone mapolisi ndio wameua hao watu. I'm sorry for that. Sababu gani? Mtu mzima mwenye amekomaa akili hata mtoto mdogo haezi ongea kitu Koome aliongea. Hebu niambie, ni Wakenya, hata kama nyinyi wajinga kiasi gani, ile siku ya maandamano penye kila pahali inakwanga moto, nani anaweza enda kwa mochari abebe mwili alete kwa barabara ili waseme ati makarau ndio wameua? Lakini I'm sorry. Na Koome, ukijua unauza nyanya usianzishe vita kwa soko. Ukijua unauza mayai usianzishe vita kwa soko. Juu kitu unaongea hata akili yako iko mbali na kenye umeongea. Ati wao Waazimio ndio waliua, walienda kwa mochari wakaua haya hao watu walete kwa barabara ili waseme ni makarau ndio wameua wakati wa maandamano. I'm so sorry. Sikutarajia kama mtu mzima mwenye anatoshana na Koome anaongea kitu, anaweza ongea kitu kama hiyo. Na Wakenya sio wajinga, mnaongea hizo vitu zenyu tukinyamaza sisi wananchi wa kawaida. Sisi pia sio wajinga, ni venye tu hatuna chance, hatuna chance tu, ndio maana bado mko na nafasi. Tungekuwa na nafasi, nyinyi mnaona mkiwa huko juu ndio nyinyi ndio mko na nafasi, lakini I'm so sorry kwa Koome. Kenya ameongea, hata mjukuu wake hawezi ongea kitu kama hiyo juu ni kitu hai make sense. Asanteni.
Is a devil worshipper. Yaani amewekwa ile miungu ya kufanya hawa watu watuongoze kwa njia ya madevil worship. Mambo yake imeisha, ni devil worshipper, na sisi ni watu wa Mungu, tunataka kwenda Kanaani. Maneno ya fees ya watoto wetu kusoma university. During time of Precambrian and Cambrian ages, when you read Shakespeare, William Shakespeare alisomea maneno ya HELB. Alisomea maneno ya HELB. William Shakespeare alisomea maneno ya HELB. George Saitoti hapa Kenya kwetu amesomea maneno ya HELB na amekuwa a good economist. Kibaki president amesomea maneno ya HELB. Why should William Ruto come here and bring his madness? Anatukanyagia kwamba watoto wetu wasomee na HELB. You must look at that thing. Urekebishe Mr. William Ruto. I am telling you direct in your eyes. Pia HELB watoto wetu watasoma and our country is going to die. Without HELB, our country is going to die. Where will economies come like you, Mr. Mwai Kibaki, when we does not have a economy nini HELB? Hiyo nimemalizana hapo. Rekebisha Mr. William Ruto ili uwe na wale watu wenye wana ujuzi kwa economy, lazima uweke HELB kwa university. Nakuja kwa maneno ya Karim Khan. Karim Khan is a criminal. Nakwambia Karim Khan, wherever you are, you are a Germany. You are the advocate of Mr. William Ruto. Alikuita hapa akupatie pesa ili unyanyase sisi wenye tumepigwa na risasi.
But you also God is saying you will also die the same way. Yule Brian mwenye alikongwa risasi kule Kisumu, yule mwenye alikongwa pale Makueni risasi, wewe pia Karim Khan, you will die a very useless death, kwa sababu umepewa pesa ili.